Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, tunaendelea na darsa zetu, na leo tutakuwa na uchambuzi maalum katika masala ya al-idafa. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, leo tunakwenda kutazama aghradul idafa. Aghradul idafa, malengo ya idafa katika sentensi, malengo yake nini? Yani zile idafa zinazoingia katika sentensi lazima zinakuwa na malengo maalum, sio zimejikalia kalia tu kama baadhi ya watu wanavyoweza kuhisi au kufikiria katika mazingira kama haya. Miongoni mwa malengo au aghradul idafa, miongoni mwa malengo ya hii mudhaf na mudhafu ilaihi, malengo yake ni nini? Lengo la kwanza tunasema at-ta'rif, ni kufanya taarifu, kujulisha. Yani ikija idafa inaweza ikaja kwa lengo la kujulisha kitu fulani katika mazingira fulani, nayo tunasema idha kana almudhafu ilaihi ma'rifatan, inapokuwa mudhafu ilaihi ni maarifa, basi ikiwa mudhafu ilaihi ina alifu na lam, kwa maana ni maarifa, basi malengo ya idafa hiyo inakuwa ni at-ta'rif, maana yake kujulisha umma katika kilichokusudiwa katika hali za aina kadha. Hii ni lengo la mwanzo. Lakini kadhalika lengo la pili, at-takhsis, ni kuhusisha kitu fulani tu, yani kitu maalum tu, basi hicho tu. At-takhsis kwa maana al-idafa, miongoni mwa malengo yake ni kuhusisha kitu fulani tu. Nayo idha kana al-mudhafu ilaihi nakira, ikiwa mudhafu ilaihi ni nakira, ni jina limekuja kama nakira katika hali za aina kadha. Mfano unaweza kusema qara'tu kitaba adabin, qara'tu kitaba adabin, nimesoma kitabu cha adabu au cha mashairi katika fani ya adab. Sawa, nimesoma kitabu hicho. Kwa hiyo unaposema qara'tu kitaba adabin, tunaona hapo kuna mudhafu ilaihi, lakini ni nakira. Kwa kuwa imekuwa nakira, maana yake haina alifu na lam. Maana yake ni nini? Maana yake idafa itakuwa ni malengo yake atakhsisi, ni kuhusisha kitu fulani tu. Yani kitabu usema kitaba adabin, maana yake ni kitabu hicho cha adabu tu ndicho ambacho ulichosoma. Yani hapo akiingii kitabu chengine katika mazingira kama haya, ikiwa ni nakira. Lakini kadhalika miongoni mwa malengo ya idafa yanaweza yakaja lilmilkia au almilkia tu kwa ajili ya kumiliki. Sawa, almilkia kwa ajili ya kumiliki, yani inaweza ikaja idafa kwa ajili ya kumiliki. Mfano, hadhihi sayaratu Ahmadi, hili ni gari la Ahmad. Ikiwa katika mazingira kama hayo, hii tunaita nini? Tunaita ni idafa lilmilkia, ni idafa inayoonyesha malengo yake Ni ule umiliki, kwamba hii gari ipo katika umiliki wa nani? Wa Ahmadi, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima tujue aghradul idafa, malengo ya zile idafa zinakuwa katika hali aina gani. Tukisema idafa tunakusudia zile tafsiri zinazoingia zinazoonyesha yani cha, ya, vya, yani tunaweza kusema katika lugha hiyo nyepesi. Lakini kadhalika inaweza ikaja idafa katika malengo ya tashbih, malengo ya atashbihu, kwa maana kufananisha tu. Inaweza ikaja katika hali namna, mfano intalaqa al-addau intilaqa sahami, sinaona, kwa maana wamekwenda maadui kwa kasi ya, yani intilaqa sahami, kama kasi ya mshale, kasi ya mshale, yani maana yake ni kufananisha kule katika. Kwa hiyo inaweza kaja idafa kwa maana ya tashbihi, kufananisha tu na si kwa namna nyingine. Kwa hiyo lazima unapotazama idafa, tazama imekaa katika utaratibu gani. Asikurupuke mtu tu anajua idafa basi ikaishia hapo. Ajue kuna aghradul idafa, kuna malengo ya idafa zenyewe katika mazingira kama haya. Lakini kuna tamyizul adad, kuna idafa inaweza ikaja kwa ajili ya kupambanua idadi, inaweza ikaja katika hali namna hiyo. Lakini kuna ikhtisarul kalam, inaweza ikaja kwa malengo ya kupunguza maneno yasiwe marefu sana, ikaja idafa. Mara nyingi sana sehemu za idafa zinakuwa ndani, sehemu zake zinakuwa ni sehemu ambazo inaweza kuingia harufi ya jari, mara nyingi sana zinakuwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ikhtisarul kalam kwa ajili ya kufupisha maneno yasiwe marefu sana. Lakini inaweza ikaja idafa kwa malengo ya ibrazul mausuf, kwa ajili ya kudhihirisha sifa. Fulanu, yani ukasema fulani ni mtu bora zaidi kuliko fulani, sawa, ni mbora zaidi kuliko fulani katika jambo fulani. Maana yani lile jambo unakuwa unalibainisha. Kwa hiyo unakuwa ibrazul mausuf ni kudhihirisha kile anachosifiwa kwacho ni kitu gani. Lakini kuna atabiru ani tafdhili almutlaq, kuna kadhalika tafsiri ya ubora wa kubainisha moja kwa moja. Inaweza ikaja kwa malengo haya kwa ajili ya kutafsiri ule ubora wa moja kwa moja ambao mtu anao katika mazingira kama haya. Kwa hiyo idafa inaweza kuja katika hali za namna hii na mifano yake tutaitoa. Lakini kuna bayanu naui, inaweza ikaja idafa kwa ajili ya kubainisha aina tu, namna. Naweza kusema hadha qalamu dhahabi, hii ni kalamu ya dhahabu. Kwa hiyo ikiwa katika mazingira kama inakuwa ni bayanu naui, inabainisha aina tu ya ile kalamu yenyewe, ni idafa ambayo inayobainisha aina. Lakini adharfia inaweza ikaja kwa maana ya dharfu, chombo kinachojulisha imma zamania au almakania, yani dharfu almakani au dharfu azamani, yani chombo kinachojulisha muda au chombo kinachojulisha sehemu. Kwa hiyo hizi ni aghradul idafa, malengo ya kuingia kwa sentensi, malengo ya idafa katika mazingira kama haya. Sasa tumeona hii kanuni kwamba idafa ina malengo. Hapa sana nataka tuje hapa katika kitu kimoja, katika Munjid, yaani katika Munjid, kamusi ya lugha. Ukisikia kamusi ni kitu ambacho kanuni yake ni kutafsiri maneno tu, bas ndo kazi yake, yani kazi yake ndo hiyo na imeishia hapo.
Tayeb.
Sasa nataka tuone kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu ufahamu wao ni mdogo sana, na kwa kuwa ufahamu wao ni mdogo, ni vema sisi kutoa darsa hizi mara kwa mara kwa lengo la kufahamisha ili kupanua ufahamu wao, na yoyote atakayeruhusu ufahamu hii kuingia vizuri katika akili yake atapata ilmu.
Naam.
Unajua kuna tofauti kubwa sana baina ya fasihun wa balighu. Kuna mtu anaweza akawa fasaha wa kusema lakini sio balighu. Yani fasaha akiwa balighu maana yake ni mtu ambaye yuqimu lhurufa, yani anazisimamisha vizuri kabisa harufi pamoja na maana na mafuhumu inakuwa sahihi, ndio anakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini kuna fasihi, yeye ni fasaha tu, anaweza kuongea lakini vizuri kabisa, harufi inatoka kwa makhraja zake, lakini ukija kutazama katika mafuhumu yake, katika anachokisema, je, kakifahamu?
Unakuta ufahamu wake ni mdogo sana, pamoja na ufasaha wa kusema, ufasaha wa kupangilia maneno, lakini fahamu yake inakuwa ndogo sana. Hili ni katika jambo ambayo miongoni mwa mambo yapo katika hali za namna hii. Sasa twende vizuri katika jambo hili. Sasa tunakwenda kutazama as-salbut, kwa maana katika kamus, kwa maana Almunjidi, kuna mahala imeeleza kitu kimoja ambacho nataka twende tukakitazame kwa umakini kabisa katika darasa yetu ya aghradul al-idafa. Tunasema as-salbutu fi istilahi al-mashiyin, kwa maana ukisikia salbut katika istilahi al-mashiyin, kwa maana katika istilahi za Wakristo, maana yake ni nini? Istilahi za Wakristo maana yake ni nini? Tumesoma aghradul idafa, malengo ya idafa. Kwa hiyo ni muhimu sana, kabla hatuja tafsiri, lazima tujue idafa iliyotumika hapa ni idafa yenye gharadhu ya aina gani, yenye lengo gani? Kwa sababu hapa tumesoma hizi aghrad, tumeona zipo 10, lakini zipo 40. Aghradul idafa zinafika 40. Sasa hizo ni 10 tu tumeweka hapa. Lakini tunaposema as-salbutu fi istilahi al-mashiyin, yani salbutu katika istilahi ya Wakristo, mimi na wewe kwanza tuitazame hii istilahi al-mashiyin ni idafa ya namna gani? Bila shaka nafikiri hapo mtakuwa mnanielewa vizuri, eh? Je, ni idafa ya namna gani?
At-ta'rif.
Sahihi kabisa. Maanake hii ni idafa ya at-ta'rif, malengo yake. Aghradul idafati huna, malengo ya idafa katika sentensi hii at-ta'rif, ni kuwajuza tu watu hii jamani ni istilahi ya Wakristo na hakuna kingine kinachoendelea baada ya hapo. Kwa nini tunasema idha kana almudhafu ilaihi ma'rifatan, ikiwa kama mudhafu ilaihi ambayo kwa hapa ni almashiyin, hii ndiyo mudhafu ilaihi, ikiwa ni nini? Ma'rifatan, ikiwa ni maarifa kwa maana ina alifu na lam, basi hii idafa ya hapa malengo yake yanakuwa litaarif, ni kwa ajili ya kuarifisha tu watu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kumbe katika masala ya kisheria, kabla wewe hujaanza kuvimbisha mishipa ya shingo katika kutafsiri sheria, lazima kwanza ujue dawabit ambazo katika ulumu ya sheria, katika fani ya usulul fiqhi, dawabit ndio hizi sasa katika mazingira kama haya. Sasa wanasema nini? As-salbutu fi istilahi almasihiyin, kwa maana salbut katika istilahi za Wakristo, kwa kuwa imeingia idhafatu ambayo idhafa hii kazi yake katika malengo yake inatujuza katika sala zima la taarifu. Nini maana yake? Akasema as-salibu saghiru ni msalaba mdogo, ndiyo maana yake. Tunaendelea na istilahu almasihiyin, istilahi ya Wakristo inasema as-salibu, yaani msalaba, jamu yake ni sulbanun ala wazni fulanun, kama Uthmanu, katika mazingira kama haya. Wasulubun, na inakuwa sulubun ni jamu. Kwa nini? Bitaghayyuri sighati mufradihi, kwa ajili ya kubadilika sigha ya umoja wake. Hii ni jamu taksir. Ni jamu taksiri. Kwa nini tunaijua hivyo? Kwa sababu imebadilika kutoka katika sigha ya umoja wake katika mazingira kama haya. Sasa hapa tunasema al-udul mukarramu ni ubao ulio mtakatifu kwa istilahi za
Wakristo.
Alladhi suliba alaihi sayyidul masih, ambayo amesulubiwa juu yake Bwana Yesu. Hiyo ni istilahi ya Wakristo. Lakini kwetu sisi katika istilahi za Kiislamu, msalaba ni chombo alichokitumia Firauni kuwatesa watu wake waliomuamini Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Si ndio Qur'ani imesema hivyo? Baada ya wale wachawi ambao waliwategemea watafanya mubara na Nabii Musa wakashindwa pale mbele ya Nabii Musa, alichokifanya Firauni ni nini? Alisema nitakukateni miguu yenu, min khilafi, kwa maana ukikatwa mguu wa kushoto unakatwa mkono wa kulia, ukikatwa mkono wa kulia unakatwa mguu wa kushoto. Alafu kisha akasema kisha nitawasulubu katika migogo ya mitende. Akasema nitawatieni misalabani tena katika misalaba ya migogo ya mitende. Maana yake katika istilahi za Waislamu misalaba ni chombo cha kuwaadhibia watu ambao waliadhibiwa katika zama za Firaun. Firaun alitumia msalaba kama chombo cha adhabu kuadhibia watu. Ndio istilahi yetu sisi katika mazingira kama haya. Lakini kwa Masihiyin wanasema ni udul mukarram. Sasa cha ajabu hapa kidogo nataka tuende vizuri. Tunaposema al-udul mukarram, kuna mtu mmoja mimi nimewahi kumsikia anasema al-audul mukarram, al-audu al-mukarram, alafu tafsiri anatafsiri kwamba ni ubao mtakatifu. Subhanallah, kwanza ilibidi nicheke. Al-audu alafu iwe ubao. Al-audu haiwezi kuwa ubao hata siku moja, toka dunia imeumbwa mpaka dunia itatanduka. Al-audu, al-audu inakuwa ni masdari sasa, ni masdari ya fiili ya kitendo ada yaudu audan, ada yaudu audan. Hii ndiyo masdari. Alirejea, anarejea, kurejea, au alirudi, anarudi, kurudi. Kwa ukisema aludu, alaudu, maana yake ni sawa umesema kurejea au kurudi. Ili uwe ubao lazima uweke dhamma, iwe aludu ismu jamidin, sawa. Aludu ismu jamidin ni jina la jamid, ndio tunasema takhsisi hiyo sasa katika masala idhafa kule. Kwa hiyo katika mazingira kama haya sasa hauwezi kusema al-audu ikawa al-mukarram, eti ubao ulio mtakatifu, sio kweli. Ukisema al-audu al-mukarram maana yake kurejea au kurudi kuliko tukuka, labda hivyo ndio itakuwa maana sawa sawa. Kwa hiyo jambo la msingi, ukiona mtu anasema al-audu maana yake ndiyo mti au ubao, huyo ni mwalimu sinibaini, na ni vizuri sana kuwa makini na mwalimu wa staili za namna hiyo. Lakini sasa mimi nataka nitoe tofauti hapa baina ya al-udu na al-audu ili tuweze kuona tunaposema al-audu ni kweli ni masdari. Naam, tunaanza sasa. Tumesema al-audu ni asluhu au aslul kalima, aslul kalima au asluhu awada, asluhu hadha fi'lu thulathi almujarradi laysa mazida
Awada. Fihi.
fazida fi awwalihi alya'u lilmudari'i fadumma fi akhirihi bidukhuli ya'il mudari'i fasara ya'awadu ya'awadu. Naona mambo hayo. Fauskinat fa'ul kalima litamami bina'il wazni fasara ya'wadu ya'wadu ya.
Wa'adu.
Thumma nuqlat harakatu aini lkalima ila fa'i lkalima lianna fa'ahu harfun sahihun wa aynuhu au wa aynahu harfun mu'tallu fasara ya'udu ya'udu. Naona sarfa ilivyokuwa tamu. Fadhumma ainu lkalima limunasabati biaini lkalima au limunasabati bilwawi fasara yaudu yaudu. Hii ndiyo sarfa bwana. Sarfa hii kwa kule kwetu wakati huo darasani tukisoma katika darasa la tatu pale Ghazali Muslim School, hii sarfa katika hali za aina kadha, matnul binai wal asasi, tulikuwa tukisoma hapo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ikija yaudu inapotoka inatoka katika mazingira kama Haya, lengo tunataka tutazame, je, mti utakuwa audun au udun? Hapa ndio nataka twende vizuri katika mazingira kama haya. Yaudu. Sasa baada ya kuwa neno limekuwa yaudu ambayo ni mudhari yake, anarudi, yaudu, anarudi. Sasa inakuwaje audan? Tuseme ni masdar. Fahudhifat yaul mudhari'i, kwa maana ikaondoshwa ye ya mudhari'i, ikaondoshwa sasa, lian yakuna masdaran sariha, ili iwe ni masdari ya wazi kabisa, masdaran sarihan, fasara, ikawa hivi, ikawa udan, ikawa udan.
Udan.
Baada ya kuwa uda, thumma ruddat harakatu fa'il kalima ila asliha, kisha ikarejeshwa haraka ya fa'il kalima katika asili yake, kwa sababu katika asili ya kitendo ina nini? Ina fatha. Fasara audan, kurejea, sio mti. Kwa ukisikia mtu anasema al-audul mukarram alafu akatafsiri ubao mtakatifu, subhanallah, sarfa huyu mtu labda imempitia mbali kweli kweli, yani kwa sababu al-audul mukarram kurejea kutakatifu, labda hivyo. Kwa hiyo jamani, haya masuala ya kiilmu sio ya kujitapa, yani mtu akajigamba mimi fulani kakosea mimi. Ilmu haiko hivyo, haiko hivyo kabisa. Arifta shay'an wa ghabat anka ashya, umejua kitu vingi hujui. Kwa hiyo kile ulichojua alhamdulillah, mshukuru Mungu kwacho, lakini vingine vilivyokupita tafuta maalumati huko, utapata ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunasema audan ni masdar na maana yake kurudi, na wala sio mti wala ubao. Ili uwe mti au uwe ni ubao, lazima tuweke dhamma hapa katika neno hilo, iwe aludu inakuwa ismu jamidin, maana yake ni jina sasa katika mazingira kama hayo. Ismu jamidin ni jina sasa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuhusieni, tunapotaka kutafsiri kitu chochote lazima tuangalie sentensi zimekaaje, kanuni zinatuambia nini, ili tufasiri kwa mujibu wa kanuni, mambo yaweze kwenda vizuri, na asipatikane mtu akawa yeye anajinasibu kwamba yeye ndo ana ilmu tu, hakuna mtu yoyote. Yaani kuna kitu ambacho mimi kimenishangaza sana katika ardhi hii ya Tanzania pamoja na Zanzibar yake kwa ujumla. Yaani kuna mtu yeye anajinasibu kwamba yeye ndo ana ilmu, yeye ndo mwenye ilmu. Yaani Tanzania nzima hakuna shekhe aliyosoma, kasoma yeye tu. Alafu ukiangalia maarifa yake katika ufahamu ni finyu mno, mdogo kupita unaofikiria. Lakini hatari iliyokuwa kubwa, aswau masaibin, tunasema msiba uliokuwa mkubwa zaidi, an yajhula au an yajhala jahilun annahu jahil, ni pale ambapo mjinga anapokosa kujua kama yeye ni mjinga. Mtihani mzito sana. Masaib, aswau masaibin, tunasema matatizo mazito zaidi kuliko zaidi. An yajhala aljahilu annahu jahil, ni mtu kuwa mtu ni mjinga alafu bahati mbaya hajijui kama yeye ni mjinga. Kwa nini? Kwa sababu tena anasoma aya, anasoma hadithi, anapatua maneno ya wanavyuoni, maneno yenyewe hayaelewi mafuhumu zake zikoje, basi shida inakuwa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo nikuhusieni sana kama vijana wangu, hata siku moja epuka sana kusoma ilmu za misimamo. Ukisoma msimamo, ilmu unaikosa. Ndiyo ilivyo, kwa sababu hautataka kukubali ilmu hata kama unaiona. Na kuna watu washaingia mkenge katika hilo. Yeye ana msimamo wake, anahisi msimamo ndio ilmu. Hii ni shida. Kwa hiyo tukisoma fani hizi tuzisome vizuri kwa umakini, na ni vizuri sana usome kwa mashehe tofauti tofauti, mnaokubaliana kiitikadi na wale ambao pia hamkubaliana, yani mnaokubaliana kimitazamo na wale ambao msokubaliana kimitazamo, utapata ilmu.
Ibn Qutaiba ana maneno mazito sana, anamalizia hayo, anasema mazala almar'u aliman madama fi talabi alilmi fa idha dhanna annahu qad alima faqad badaa jahluhu. Huyu bwana anasema mazala almar'u alima, mtu haachi kuwa ni mwenye ilmu. Mazala ni fi'lu yufidu alistimrar, ni kitendo ambacho kinachofidisha kuendelea. Yani mtu haachi kuwa ni mwenye ilmu maadama fi talabil ilmi, muda ambao atapodumu anaendelea kutafuta nini? Ilmu. Huyu ndo anaitwa mwenye ilmu. Fa idha dhanna, anapoleta dhana katika nafsi yake, annahu qad alima, kwamba sasa nishakuwa mwanachuoni mkubwa, naweza kupambana na shehe yoyote, faqad badaa jahluhu, hapo ndipo anapoanzia ujinga wake. Maneno ya Ibn Qutaiba. Akishadhani katika fikra zake kwamba hapa nilipofika hakuna yoyote ananiweza, naweza kuvaa yoyote, naweza kufanya chochote, faqad badaa jahluhu, hapo ndipo anapoanzia ujinga wake katika mazingira kama haya. Kwa hiyo cha msingi, someni vizuri, someni kwa kuelewa na kufahamu, sio kusoma kuwa na fusha nzuri sana mbele za watu alafu ufahamu ukawa atawa kuku na afadhali. Isiwe katika mazingira kama haya. Ndio iko hivyo, ndio iko hivyo. Basi inshallah katika darsa yetu ya leo tutaishia hapa, na baada ya muda tutaendelea na darsa ya nahau inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mwalimu, tumesoma kanuni namna ambavyo tunaweza kujua kwanza kabla ya kwenda kufasiri mambo, na tumeona kwamba katika kitabu cha Munjidi kimeeleza kunako istilahi za Wakristo kuhusiana na sala la kuadhibiwa kwa Isa, kwa maana ndio Yesu kwa namna wanavyoita wao katika ubao mtakatifu.
Sahih. Sahih. Wow, sahih. Mtakatifu. Naam.
Lakini tukirudi katika kanuni tunaona kwamba ni istilahi ambayo inaonyesha kwamba taarifu tu, kwamba taarifu kwamba hii inawahusu watu wa aina fulani na sio watu wa aina nyingine.
Taarifu. Fulani, sahih. Sahih.
Kutokana na hili basi, kumbe hata kupitia kanuni hii na utaratibu huu unatuonyesha kuna aya ambazo ndani ya Qur'ani zimeonyesha moja kwa moja kuja kama sehemu ya taarifu na kwa ajili ya watu wa aina hiyo, watu wa aina fulani kutokana na mazingira hayo.
Sahih. Sahih. Fulani, sahih. Naam.
Na hapo ndiyo nimepata maarifa, kwa maana zipo aya ambazo zinawalenga watu wa aina tu fulani.
Sahih kabisa.
Mfano kama namna Mwenyezi Mungu alivyosema, kul ya ahlul kitab
Taalau
ta'alu ila kalmatan sawain, njooni katika neno moja ambalo ni sawa.
ila kalimatin sawain. Ndio.
Kwa hilo linawahusu sasa wale ambao hawapo katika usawa wa ile kauli.
Sahih.
Kumbe sasa kwenye kanuni tunakuja kupata ni sehemu ambayo ya taarifu kwamba wao waje kufanyaje katika jambo husika.
Aiwa, katika jambo lilokuwa sahihi kabisa.
Hapo sasa ndo nimeelewa, maana nilikuwa napata shida baada ya kuona utaratibu huu na tumeona namna ambavyo tumeelezwa kunako habari, taarifa ambayo inaweza ikafika moja kwa moja kama imejitosheleza kunako watu wengine na watu wengine.
Sahihi kabisa. Kwa mfano mdogo tunaweza tukasema, labda tunaweza tukatumia lugha hivi tukasema hii ni kalam au ni chaki ya mashehe.
Naam. Naam. Naam.
Hii ni chaki ya mashehe.
Mashehe.
Sawa?
Naam.
Kwa kuwa hii ni chaki ya mashehe, maana yake kuna idhafa hapa.
Sawa sawa.
Katika idhafa ambayo ilikuwepo ni idhafa inayofanya kazi ya namna gani? Tutabaini kwamba hii idhafa inafanya kazi ya taarifu, inatupa taarifa ya mashehe.
Taarifu. Naam.
Tunaelewa vizuri?
Sawa sawa.
Lakini wakati huo huo inawezekana idhafa hii ikawa na kazi ya milki, lakini tunachotazama, tunatazama ukiwa na alif na lam, inakuwa hii ni idhafa inaonyesha taarifu, na kwa kuwa tayari sisi hii ni idhafa ya mashehe ina alifu na lam, hii ni taarifu.
Sawa sawa.
Lakini ikija idhafa ambayo ina nakira, yani nakira manake haina alifu na lam, tunasema hii ni idhafa ya milkia, inaonyesha takhsisi, yani ile takhsisi, yani kuhusishwa kwamba hii inahusu jambo fulani katika mazingira kama hayo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na ndio maana katika baadhi ya sehemu kuna hadithi inasema kullu muhdathatin bid'atun. Tunasema hii ni takhsisi, inahusisha baadhi ya vitu tu, sio kila kitu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Imekuja katika mfumo wa nakira.
Sawa sawa.
Sasa hapa ni shida kidogo, kuna watu ufahamu wao ni mzito mno, na wengine wanajifanya tu hawaelewi. Sio kwamba hawaelewi, maana kuna kutoelewa na kuna kujifanya uelewi. Wakati ukitakaa vizuri ukatuliza akili yako unapata majibu sahihi.
Kumbe sa mwalimu, katika hilo naona pia linahusisha katika suala la somo la nahau kama namna tulivyosoma.
Sahihi.
Tukasema kwamba ili neno likamilika katika Kiarabu au katika sentensi ni lazima yale maneno yawe na maana halisi ambayo yanaweza yakalenga kitu fulani na watu wakanufaika nayo yale maneno, au yakawa zaidi ya maneno, yakawa kuanzia mawili au zaidi.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Na tukiangalia katika namna tulivyochambua kuona namna ambavyo tulivyoona katika kitabu cha Munjidi kilivyoweza kuchambua, tumeona kabisa kwamba hii ni sentensi iliyojitosheleza kwa watu wa aina fulani wa Kristo.
Fulani Wakristo, Waislamu hatuingii hapo katika hiyo, kwa sababu hii ni istilahi ya sahihi kabisa.
Hatuingii katika hilo istilahi ya Wakristo na
Kwa hiyo kuna istilahi ya Waislamu manake, na kuna istilahi ya Mayahudi, kuna istilahi ya Shinto, kuna istilahi ya wale Karasinga, Budha, kuna yani kila watu wana istilahi zao,
ya Waislamu, Mayahudi, Budha. Naam.
Sawa sawa.
ndio maana yake.
Sawa sawa.
Sasa kuna vitu fulani yani mtu ni kujitoa akili tu, lakini ufasaha kabisa wa mambo, kuna mtu anajua kabisa kwamba ufasaha jambo uko hivi, au ajifanye hajui, au awe hajui kweli kwa ufinyu wa uelewa na ufahamu.
Sawa sawa mwalimu.
Lakini kwa mtu mwenye kuelewa wala hata mambo mepesi, na hasa ukisoma katika ilmu muqaranati al-adyan, ilmu ya kulinganisha baadhi ya vipengele vya dini, ndio hata upati shida kabisa na vitu vya namna hii.
Naam. Sawa sawa mwalimu.